Kufuzu kwa kishindo sasa rasmi, lazima watu waumie, lazima watu wapotee. Ni Young Africans ya Pedro Goncalves ambapo inatarajia kumkabili mwana ukome kutoka Falme za Kiarabu JS Kabylie. Huyu ni mwamba wa soka la Algeria. Kumbuka ni mechi ya mwisho na kikosi cha Young Africans ni kama ifuatavyo: Djigui Diarra akiwa golikipa nambari 1, kama ambavyo tumezoea, na huyu ni kipa mzuri ambaye ametikisa sana AFCON. Namba 2 atakuwa ni Yao Kouassi Attohoula, mbali na Israel Patrick Mwenda, Yao atarejea katika nafasi yake. Hiki ndicho kikosi. Kumbukwe kwamba Young Africans anapaswa kushinda goli 3-0 au goli 2-0. Wakati huo Al Ahly ameshashinda au ashinde dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo sasa Djigui Diarra namba 1, namba 2 Yao Kouassi Attohoula, namba 3 kapteni wa zamani wa Simba Sports Club, mchezaji wa sasa wa Young Africans ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior atacheza namba 3 kama badala ya Chadrack Boka Isaka Isaka ambaye watu wanaona kama vile ndio anawaletea manjegeka. Namba 5 ni The Shark, Big Brain Defender Dickson Job, mwenye uwezo wake, mwenye bala lake hapa mjini, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na talent au kiwango kikubwa katika kudhibiti au katika kukaba. Kwa hiyo Dickson Job atakuwa katika nafasi ya namba 5 center back kama kawaida, lakini Kopro kwa sasa ni Sergeant Ibra Baka atakuwa namba 4. Yes, kama ambavyo najua. Kwa ukiangalia line ya chini au line ya beki ya Young Africans ni wachezaji wote ambao ni AFCON ya Taifa Stars, yaani kikosi cha Taifa Stars kinachoshiriki michuano ya AFCON ndio beki zake wote wapo Young Africans. Kwa hiyo wanatengeneza mstari wa watu wanne, lakini katikati atakuwepo Mudathir Yahya Abbas, mzee wa simu, simu ziite, nyumbani ni nyumbani. Huyo hapa. Kama unataka mafanikio, unataka goli 4, unataka kushinda kwa kishindo, Mudathir Yahya Abbas, mechi ni ya kuanza, yani ni mechi ya kufa na kupona. Yes in the house atakuwa namba 8 pale, lakini Duke Oga Abuya Jenerali atakuwa namba 6. Kwa hiyo ikumbuke kwamba dimba la kati pale watakuwepo watu wawili wa chini, kwa maana viungo wa chini wawili ambao Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Abbas, hawa ndio ambao watasimama. Lakini sasa mbali na hapo ni kwamba viungo wa chini wawili ni Mudathiri na Duke, lakini wa juu sasa, viungo wa juu kwanza atakuwa ni Pacome Peodoh Zouzoua kama kawaida, man of the show, man of the action, one army man atakuwepo pale. Pacome Zouzoua, press resistance, mtu ambaye ataisaidia Young Africans kuchukua au kupeleka mipira kutoka eneo la maadui kulileta eneo la kushambulia. Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini the Osborne naye atakuwepo pia. Usisahau kwamba Mwamba naye pia ana namba yake pale dhidi ya AS FAR Rabat ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Nzengeli bwana, mchezaji wa kutumainiwa na anaaminika zaidi kwa kila makocha wanaokuja pale Young Africans, lazima utamkuta Maxi Mpia Nzengeli. Lakini namba 10 ni Starboy kutoka Uganda, huyu ni Allan Okello, naye atakuwepo katika nafasi yake na kutekeleza majukumu yake kama ambavyo imezoeleka. Haina matata, kuna mashaka. Tumeshuhudia mechi mbili ya Al Ahly. Yes, zile mechi mbili za Al Ahly zote akigongesha nguzo. Inaonekana kwamba kuna baadhi ya ana impurity za mafanikio, ila kuna vitu vinazuia. Huko Prince Mpumelelo Dube kiwa kama striker katika kikosi pia cha kuaminika cha wananchi ambacho wanataka goli 4. Ikumbukwe CR Belouizdad aliwahi kukula goli 4-0 dhidi ya Young Africans, Yanga ikiwa ya moto kweli kweli, ni kama hii Yanga tu. Sasa this time around ni JS Kabylie. Watu wengi wanawaza kwamba je, Young Africans anaweza kushinda mbele ya JS Kabylie au anaweza kushinda goli ambazo anazitaja dhidi ya JS Kabylie? Jamani, unaambiwa kwamba Njoo New Amaan Complex uone maajabu. Sisimizi kabeba punda utaiona. Haina shaka, haina haja wala haina mawenge. Young Africans wanatafuta namna pekee ya kuhakikisha kwamba wanababua na kuua kabisa, kwa sababu wanaamini wana kikosi bora, wana timu bora ya kuweza kufuzu. Kumbukwe kwamba bosi ameweka pesa nyingi sana kwamba wakifuzu zile pesa ambazo watazipata robo fainali nusu yake watapewa wagawe wachezaji. Kwa hiyo hii ni motisha nyingine kwamba nusu ya zile pesa dola 800,000 watapewa nusu yake mara dola 400,000 wagawe wachezaji. Zitabadilisha maisha yao sana na watakuwa ni watu wenye furaha na fedha nyingi sana. Kwa hiyo lazima kwa udi na uvumba Young Africans ashinde robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. This is must and not place for Young Africans. Yani sio ombi tena, ni lazima. Ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Wanayo nguvu, uweza na kila kitu cha kuweza kushinda. Ukiangalia mfumo huu ni 4-2-3-1 kwa maana ya mabeki wa chini wanne, viungo wa chini wawili, watatu wa juu, washambuliaji na Prince Dube.